Mtazamaji, karibu katika makala maalum ambayo inaangazia ufugaji wa mbuzi wa kienyeji. Mbuzi wa kienyeji ni watamu. Kama unavyojua, watu wengi wanapenda kula mbuzi kwa vyakula mbalimbali kama vile ndizi, viazi, chips na mambo mengi. Hakika mbuzi wa kienyeji mzuri aliyechungwa vizuri anakuwa ni mbuzi mtamu. Lakini ipi siri ya mbuzi kuwa mtamu? Hebu fuatilia vitu hivi muhimu ambavyo kama mfugaji unatakiwa ujiandae kabla hujafikiria kufuga mbuzi. Kwanza unatakiwa uwe umechagua aina nzuri ya mbuzi wa kienyeji. Wapo mbuzi wa kienyeji wa aina nyingi nyingi. Nakushauri tafuta mbuzi wa kienyeji kabisa, mbuzi wa asili ambaye hana mbambamba. Utakapochagua mbuzi huyu unatakiwa uandae banda. Banda hili linatakiwa liwe banda la juu, banda ambalo hata akiangusha samadi, samadi inaweza kuanguka chini. Banda kubwa ambapo mbuzi utakapowaweka hawawezi kusuguana, kupigana na kuumizana kwa urahisi. Mbuzi watakuwa na uhuru wa kutembea huku na kule. Banda lako linapokuwa juu linakuwa linausaidia sana hata kuzuia wadudu wadogo wadogo kushambulia banda lako na kushambulia mbuzi wako. Kitu kingine unachotakiwa ni kuandaa eneo la kufugia mbuzi wako. Mbuzi wanapotoka kwenye banda unatakiwa wakimbie, wapate nafasi ya kurukaruka, waende kwenye malisho, wakale majani ya asili, waruke, wafurahi, wakimbizane, ili pia madume yapate nafasi ya kukimbiza majike na kuweza kuendeleza uzao. Hakikisha unawapa chakula cha kutosha. Kama malisho sio ya kutosha, lete chakula waweke kwenye sehemu za kuwekea chakula pembeni ya mabanda, wale wagombanie, wale wapigane kidogo, waonyeshe umwamba kidogo, lakini washibe. Na hapo utakuwa na mbuzi wazuri ambao watakuwa wanavutia na watakupa hela ya maana. Maana mbuzi ni dili mjini sasa hivi. Kama unahitaji kufuga mbuzi, usisite kufuatilia dondoo za ufugaji, kwa sababu ufugaji wa mbuzi kwa kweli ni ufugaji mzuri ambao kila mwanadamu anatakiwa afuge, kwa sababu mbuzi hana shida, ni wewe kujiandaa na ufugaji wake. Kwa heri.